Kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti imeonyesha kuridhishwa na hatua iliyofikiwa ya utekelezaji wa mradi wa maji uliojengwa eneo la Butimba wilaya Nyamagana mkoani Mwanza unaokadiriwa kuzalisha kiasi cha lita milioni 48 kwa siku. Hayo yamedhihirishwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Damian Silo wakati wa ziara ya kukagua hatua ya utekelezaji wa mradi. Silo amesisitiza kuwa kamati hiyo haitokuwa kikwazo katika upatikanaji wa fedha ili miradi mingi itekelezwe na ikamilike kwa ubora na kwa wakati, hasa ikizingatiwa kuwa jukumu lake la msingi ni kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa miradi. Katika ziara hiyo, kamati imeielekeza Wizara ya Maji kuhakikisha inaendelea kusimamia kwa ukaribu ujenzi wa miradi ya maji kote nchini ili dhamira ya Rais Samia Suluhu Hassan itimie kikamilifu. Kwa upande wake, Waziri wa Maji Jumaa Aweso amepokea maelekezo ya kamati na ameihakikishia kuwa wizara haitorudi nyuma kuhakikisha dhamira ya kumtua mama ndoo ya maji kichwani inatimia. Kwa upande mwingine, Waziri Aweso ameielekeza Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Mwanza MWAUWASA kuhakikisha wananchi wengi zaidi wanaunganishiwa na huduma ya maji na kusiwe na sababu zisizo za lazima katika kutimiza zoezi hilo.
Leo tumekuja kwa ajili ya mradi huu mkubwa wa maji wa hapa Butimba, Mwanza, mradi ambao unatekelezwa na Wizara ya Maji. Nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa dhamira ya dhati ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani, kwa kazi hii kubwa ambayo kamati imejionea leo hapa Mwanza katika mradi huu mkubwa sana wa maji wa takriban bilioni 82. Ni mradi mkubwa, na sisi kama kamati ambayo inasimamia uchumi wa nchi hii pamoja na utengaji wa bajeti na utekelezaji wake, tunaipongeza serikali. Tumeona kazi nzuri imefanyika na tumeridhika na kazi ambayo inaendelea katika mradi huu mkubwa sana wa maji hapa Butimba, Mwanza. Na kazi yetu ni kutenga fedha kwa miradi mbalimbali hapa nchini kwenye sekta zote, ikiwemo miradi hii muhimu sana ya maji. Sisi kama kamati ya budget hatutakuwa kikwazo hata siku moja kwa ajili ya kutekeleza miradi ambayo pengine inaendelea au miradi mipya ambayo itaibuliwa katika maeneo mbalimbali, tukiwa na dhamira ile ile ya kuhudumia Watanzania wapate maji safi na salama. Ni mradi ambao kwa kweli ukikamilika vizuri kwa jinsi ambavyo unakwenda na umeshafika hatua nzuri, utakidhi mahitaji ya wananchi wa Mwanza, na kama ulivyosikia hapa kuna matenki yao kule Nyegezi pamoja na Sabi Goma. Kwa hiyo tunaona maji haya yatatatua changamoto ya maji safi na salama katika jiji la Mwanza kwa kiwango kikubwa sana.
Mahitaji ya maji katika jiji la Mwanza ni lita milioni 172 na mtambo wetu wa Captive Point ulikuwa na uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 90. Leo mradi umekamilika na kamati imekuja ya bajeti imepitia na imeridhika juu ya utekelezaji wa mradi huu. Maelekezo ambayo ninotoa kwa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira MWAUWASA, mradi umekamilika, isitokee sababu isiyokuwa na ulazima watu kuunganishiwa maji. Mtu anatakiwa kuunganishiwa maji, aunganishiwe maji kwa muda mfupi ili watu wa jiji la Mwanza waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Uelekeo wa wizara yetu ya maji ni ujenzi wa miradi ya aina hii ya kimkakati. Sasa hivi tuna miradi ya miji 28 katika yale maeneo ambayo tumeainisha yalikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Kila eneo sasa lina mkandarasi juu ya utekelezaji wa miradi hii ya miji 28, na tunatumia chanzo toshelevu kuhakikisha kwamba tunatatua matatizo ya maji. Lakini tumepewa maelekezo na Mheshimiwa Rais kwamba itakapofika 2025 asilimia 85 ya upatikanaji wa maji mjini, vijijini na asilimia 95 ya upatikanaji wa maji mjini. Sasa hivi tuna asilimia 88 ya upatikanaji wa maji mjini na tuna asilimia 77 ya upatikanaji wa maji vijijini. Lakini tuna miradi zaidi ya 244 ambayo tunaitekeleza. Kukamilika kwa miradi hii 244 mjini tutamiti asilimia 95. Lakini tuna miradi ambayo tunaitekeleza vijijini zaidi ya 1500. Mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba miradi hii tunaisimamia, kuhakikisha kwamba inakamilika kwa wakati ili tuweze kufikisha asilimia 85. Eneo lingine tuna takribani ya vijiji 2000 vina miradi vinapata maji lakini si ya uhakika. Kwa hiyo maelekezo ambayo tunayoyatoa kwamba Mheshimiwa Rais ametupatia magari ya uchimbaji visima katika kila mkoa. Hatutegemei wahandisi wa mikoa ama wilaya ambapo magari yapo alafu yapaki. Lazima yatumike kwa ajili ya uchimbaji wa visima watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Mradi huu gharama yake ni euro milioni 31. Ukiconvert kwa rate ya kipindi kile ilikuwa ni bilioni 66. Lakini kwa kuwa rate imebadilika ukiconvert ina maana inakuja kwenye hiyo bilioni 88. Lakini rate ni gharama ni zile zile kwa maana ya euro milioni 31. Kwa hiyo ni rate tu kutokana na mabadiliko.